Mke anaweza akamwambia mume, mume wangu nimemmisi kuku. Mume anaambia umemmisi kuku wewe mwewe, kaa chini. Lugha mbovu mbovu zinatokea katika maisha ya ndoa. Jitahidi kuongea lugha nzuri kabisa na mkeo. Ukikaa naye unamsifia, mke wangu vidole vyako vizuri, hata vibaya, si ndoa kwako. Usimwambie lugha mbaya mbaya, anachukia. Msifie, msifie wallahi. Sio akijilemba tu, mume wangu unaonaje, nakuona kaa nyani juu ya mti. Si lugha hiyo. Au mume wangu nahisi mtoto amesimama tumboni, meza kiti akalie. Si lugha hizo. Ongea lugha nzuri na mkeo, hasa Waislamu, dini yetu ya mashairi tu. Maneno mazuri, chukua mashairi, ongea naye, wanaona raha. Tulia makini, upendwe na mimi, tupendane kwa dhati kama spana na nati. Nikupe mama raha, acha mzaa, nipende nijue, usinizuzue. Neno kama hili ukimwambia mwanamke anaona raha, au sio? Au unamwambia mke wangu, nimekupenda kwa mengi, leo ninasema wazi, tabia njema nzuri alizokupa Mwenyezi, ukarimu na ucheshi, huo ni mvuto wako, ukweli na umaridhia, hiyo ni tabia yako, uko tayari kwa sore japo kosa si lako, mtapata pi mwingine aliye mfano wako, kwenye mtaa hakuna, uko peke yako. Wallahi wa billahi, I love you anytime. Kama haya.
Wanawake wangekuwa na spika wangecheka sana.
Basi namaliza, ilikuwa nishazidisha dakika 3 hapa, na hicho kicheko chenu sijakielewa. Wewe unacheka tu kumtunza shehe hakuna.